Kwa kweli nimesukumwa kuchangia damu, ikiwa sio mara yangu ya kwanza. Nimekuwa ni mchangiaji wa mara kwa mara. Kutokana na hali halisi katika mazingira ya maisha, nimejikuta kipindi na kuwa niliwahi kuongezewa damu na watu nisiowafahamu, na kipindi hicho damu ilikuwa ikiuzwa. Mtu anapochangia damu anatoa pesa, asipotoa pesa basi yule mtu hapewi damu na anaweza akafariki. Lakini mimi niliongezewa damu na watu wasiofahamika kabisa. Kwa hiyo hiyo ikanisukuma nikaona umuhimu wa kusaidiana. Kama mimi niliweza kusaidiwa na watu ambao sikuwafahamu na hata sasa sijui wako haya walishakufa. Kwa hiyo na mimi najisikia kumsaidia mtu yeyote, sio mpaka yule mtu ambaye ninamfahamu tu.
Tambua kwamba jamii nyingi imeingia katika matatizo makubwa kama matatizo ya ajali, matatizo ya magonjwa mbalimbali ambayo yanahitaji sana huduma ya damu. Basi kanisa kwa kuona umuhimu wa jambo hilo limeona kila wakati liwe linashirikisha waumini wake katika uchangiaji wa damu, na ni kwa sababu tu ili wale wote ambao wana changamoto kama hizo, wakati fulani hawana ndugu, hawana jamaa, hawana marafiki ambao wanaweza wakawasapoti.
Nafaa kabisa kuchangia damu, na ndipo sasa anaweza kuchangia damu kiasi kidogo sana cha mililita 450. Ikiwa mtu mwenye afya njema na mtu mzima, baada ya kumpima pale huwa ana mililita 500, 5,000 za damu mpaka mililita 7,000 za damu mwilini mwake. Kwa hiyo unaweza kuona kiasi anachochangia ni kidogo sana ambacho hakina madhara yoyote kiafya.